Kabla hujakwenda huko, hebu tusaidie kutudadavulia tuelewe vizuri, pengine mi pamoja na mtazamaji hapa. Ukisikia bodi ya wakurugenzi imekaa kutathmini msimu, kwangu mimi kwa haraka haraka najua kutakuwa kuna ripoti pale ya mwalimu inazungumzwa, lakini mambo gani mengine ambayo yanazungumzwa kama sehemu ya tathmini ya msimu?
Yeah. Umeanzia kwenye sehemu ya ripoti ya benchi la ufundi. Lakini kuna maishu ya mapato na matumizi ya msimu, namna ambavyo mliplani, mliendaje. Lakini kuna issue nyingine ya performance za wachezaji. Kama mlikuwa mmejumuisha kwenye mikataba yao na nini, nyie ndio mmesaini mikataba na wachezaji, mnajua nini ambacho mlikubaliana. Mnafanya tathmini pia ya mikataba ya hao wachezaji. Hapo ndo mnafanya tathmini ya viwango vyao kwamba pia yupi ametupa kitu ambacho hatukutarajia na nini ambacho tunakihitaji kutoka kwake, abaki ama aondoke, tumekwama sana kwenye upande gani, aidha ni kwa benchi la ufundi. Kama ni benchi la ufundi maanake mtapata hiyo picha kwa sababu Sinema ana ripoti yake. Kwenye ripoti yake imeeleza madhaifu, mapungufu na ubora wa timu kwa msimu uliopita. Na nyinyi mnakaa sasa mnapima kwamba je, kwenye hivi ambavyo kwenye ripoti ya mwalimu alichokiandika na ambacho tumekiona sisi, nani mwenye shida? Ni wachezaji sana ama ni benchi la ufundi sana? Maanake mnakaa na nyinyi mnafanya analysis ya kwenu. Alafu mnaangalia kwenye level ya financial kwamba je, mlichokuwa mmekitarget mmekifikia ama hamjakifikia. Mnakuja sasa kwenye yale malengo kwamba okay, tulikuwa na target hii tumeishia hapa. Tumefeli kwa asilimia ngapi na tumefanikiwa kwa asilimia ngapi? Mnafanya evaluation ya aina hiyo. Alafu baada ya hapo sasa mnakuja kurejea kwenye jinsi ambavyo timu yenu imeperform kwa ujumla. Achilia mbali ripoti ambayo imeshatoka, kwa sababu ripoti inamgusa pia mtu mmoja mmoja. Sasa kuna ile timu collectively sasa, kuanzia benchi la ufundi, mchezaji, timu nzima jinsi ambavyo imecheza kwa msimu wote. Mnafanya evaluation ya pamoja. Mnaweza mtapata picha ya nini ambacho pia mlikuwa mnakihitaji. Kama mlijikita kwenye kuboresha falsafa ya timu, mtaangalia je, falsafa imezingatiwa kwa asilimia ngapi na falsafa haijazingatiwa kwa asilimia ngapi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo mnavifanyia evaluation hapo kutokana na performance yenu ya msimu uliopita na jinsi ambavyo mmeshindwa kufikia target ambazo mlikuwa nazo. Then ile sasa mkishaifanyia tathmini ndio inawapa picha ya msimu unaokuja, kwa sababu nyie pia ndio mna maono. Yaani wenye maono ya Simba ya msimu ujao sio baraza la washauri. Wenye maono ya Simba ya msimu ujao ni bodi ya wakurugenzi. Na ndio pia alikuwa na maono ya Simba msimu uliopita, wakipata ushauri pia kutoka kwenye baraza la washauri. Ambao pia msimu huu wakishafanya analysis, maana yake wanakuja kujua kwamba msimu huu tumefeli kwenye 1, 2, 3, 4. Umeelewa vizuri? Watarifaa ushauri ambao walipata kwenye baraza la washauri la msimu kwa msimu uliopita kwamba tulishauriwa hiki na hiki na hiki. Je, baraza lilivyotushauri tukatekeleza, tulifanikiwa ama ambavyo walitushauri hatukutekeleza? Je, imetukwamisha kwa namna moja ama nyingine? Maana unajua hapo mnarifaa kwanza kilichotokea ambacho tayari kimeshaisha. Then mnaanza msimu, mnaanza sasa kuja na plani ya msimu unaokuja, ambao kwa watu kitaalam kabisa, kwa watu ambao wako serious sana. Simaanishi kwamba Simba hapo serious sana. Hapana, lakini kwa watu ambao wako serious sana, vinatakiwa kuwa vikao viwili au vitatu tofauti. Kwamba kikao cha kwanza kiwe cha tathmini ya msimu uliopita, ambao kile kikao kitashirikisha pia mpaka makapteni, mpaka kapteni wa timu na yeye atoe tathmini yake kama kwa wachezaji walikuwa na changamoto gani wao mpaka kufikia hawajaweza kufanikiwa, wakae na ripoti ya mwalimu kama mwalimu yupo na awe sehemu ya kikao hicho, lakini pia bodi ya wakurugenzi yote iwepo, wajadiliane changamoto za msimu uliopita. After hapo wakimaliza, kwenye plani ya msimu unaokuja, bodi itakaa na kocha tu kutokana na ripoti ambayo amekuja nayo kwamba kocha na demand 1 2 3. Watakaa na kocha kwenye kujadili plani ya msimu unaokuja. Baada ya hapo sasa, kikao cha tatu ni kuikaribisha sasa bodi ya washauri. Baraza la washauri. Waje sasa wakae waambie, jamani, msimu uliopita ndio tulifanya 1 2 3, mlitushauri hiki, tulifeli kwenye hiki na hiki, tuliwasikiliza kwenye hiki, tulifanikiwa. Lakini mpango wetu wa msimu unaokuja ni huu. Nyinyi mnauonaje? Ambao sasa kitaalam kabisa mnaweza kuwatumia nao wakawapate muda wa kufanya kikao chao, wapitie. Si mnawaamini? Wapitie, waje nao na mpango wao kwamba jamani, mmetupa mpango huu, tumepitia kitu, tumeona labda hapa hivi kuna hiki cha kuongeza, hapa kuna hiki cha kupunguza, afu baada ya hapo sasa ndo mnakaa kwa
Labda kwa sababu wameamua kuketi nao kwa